Ya mtazamaji na msikilizaji, hii ni Bruno Kisubi Channel. Tunakukaribisha kukupa mambo moto moto. Tunaye striker anaye mshambuliaji ambaye anaweza kuperform nafasi zote zile za uwanjani, anaitwa Gile. Gile ni kijana mdogo mdogo sana ambaye amekuwa na mafanikio ndani ya timu yake ya Mtetezi. Amekuwa na mafanikio ndani ya timu yake ya Mtetezi na amekuwa kiungo mshambuliaji, anaweza akacheza nafasi ya kiungo mkabaji, pia vile vile anaweza akacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji au mchezeshaji. Ana uwezo vile vile Gile wa kucheza winga namba 7 11 na pale nafasi ya point. Gile baada ya kuwa na mafanikio hayo, timu mbalimbali zimeanza kujivunja na kujikubali kwamba tunaweza tukavunja akaunti zetu, ikiwemo Bilombe, ikiwemo Young Boys, pia vile vile ikiwemo Feba Alliance de Force, akiwemo D1. Ni timu ambazo zimevunjika vichwa, na pia vile vile R1. Japo kuwa kwamba R1 na KM Tetezi hawana uuzaji wowote ule wa wachezaji, lakini leo hii Gile anakipiga ndani ya timu ya R1 namba 8, kwamba huyu hawezi kutolewa nafasi ya nini ya kiungo namba 8. Ana uwezo wa kunyang'anya, ana uwezo moja kwa moja kufanya nini, wa kucheza kiungo mchezeshaji. Nikukumbushe mechi ambayo alikwenda kuonyesha uwezo wake ndani ya kikosi cha R1. Gile alikwenda kuonyesha uwezo wake kwenye mechi ya R1 dhidi ya Bilombe. Alipopigwa, alipoumia mchezaji kati pale, baada ya tatizo likutokea beki wa kati yule anaitwa Hamadi ndani ya timu hiyo ya R1 kwenye mashindano hayo ya JRS, ni kwamba ilazimika Gile afanyeje? Aumie, aingie kati pale kumrazi, akarudi nafasi ile ya nini ya beki namba 4. Basi alionyesha uwezo mpaka watu wakabaki wanampigia mikono kwamba yeye ndo alionekana kwamba ndiye mchezaji bora kwenye mashindano yale. Alionekana ndiye mchezaji bora wa mashindano yale siku ile kati ya Bilombe na R1. Gile huyu ni kijana mdogo sana, miaka 23 vile, lakini ni mtu mwenye ni tafutafu la mtu ambaye ana umri wake mzuri sasa hivi wa kucheza mpira kwenye namba yoyote ile. Ili uweze kupata timu yako iweze kuwa na mafanikio, basi tafuta vijana hawa popote pale ulipo wewe, popote pale walipo hao, wanakwenda Maburundi, wanatoka kwenda Makigoma, wanacheza sehemu mbalimbali mikoani, na hawa vijana ni lulu kabisa, ni dhahabu ya baadaye, maana umri bado unasoma kwamba ninaweza kuperform miaka 10, miaka 6 ndani ya timu yoyote ile. Ni mkataba wako tu mtazamaji na msikilizaji, lakini ukiingia ndani ya timu ya Mtetezi wanakuambia basi hakuna jicho lingine katika nafasi ya kiungo mwenye tunaweza kutegemea huyu jamaa zaidi ya huyu jamaa. Amekuwa mzuri na ameshika nafasi kubwa na kuwa jicho ndani ya nini ya Mtetezi. Asante sana, nikukaribishe. Ukitaka kumjua Gile vizuri, nenda kwenye mechi zake ukashuhudie mtanange anayokwenda kuonesha anapokuwa wapi uwanjani. Asante.